Tunachinja tu sisi. Hawa sema jidanganya hao. Hawana kwenda, hawana wachezaji, wana mchezaji gani?
Wanakuambia ubaya ubwela.
Sasa neno ubaya ubwela maana yake ni eti ubaya umefanya nini?
Si huyo hapo muulize.
Sasa eti ubaya umekwenda, walifanywa nini mpaka wanasema ubaya umerudi? Ah, walifanywa nini?
Mlifanywa nini bwana?
Mpaka wanasema ubaya umerudi. Kwani mlikuwa mnaonewa? Alafu unasema moja nilikuwa nimesahau. Wanasema GSM anafadhili timu ngapi? Wamesema timu sita. Hivi GSM
Kwa hiyo 6 mara 3 ni 36.
Sawa.
36 ni raundi ya kwanza anakusanya.
Sawa.
Wakikutana tena nyingine 36, GSM anakusanya pointi 72.
Ndio. Kwa kila kawaida anaongea huu ni uongo. Yaani ukiweka kwa kila kawaida ujue kama ni uongo ni kwamba GSM vile vilabu wanavipa milioni 100. Vilabu vitano. Maana ukipiga hesabu ni milioni 100 hizi.
500.
Anashinda GSM kwa mechi hizi. Away na nyumbani. Anaweza kaamua GSM akasema sasa mimi hizi hela sifadhili, natoa milioni 50 kwa mechi moja, milioni 50 kwa mechi, anashindwa. Yeye anavisaidia vilabu tu. Angeweza kaficha hela yake mfukoni, anakupa milioni 50 wewe Yanga isikufunge. Watakataa milioni 50 wale.
Sasa kwenye hizo issues unajua kwenye mpira sihusiki.
Sasa kama zihusiki wao wanatakiwa sasa wapeleke TFF kanuni. Kwa nini mtu anafadhili timu moja, anadhamini timu moja, timu sita mtu mmoja? Itengenezwe kanuni.
Lakini si mfanya biashara wewe.
Yule mfanyabiashara anatafuta maslahi. Hata wao kama tajiri wao wanaweza, adhamini.
Aje hata Yanga pale.
Aje hata Yanga adhamini kama anaweza.
Bwana Mo anaweza kufanya kitu kama hicho? Mo anaweza kufanya kitu kama hicho?
Uzuri bwana mwandishi umemwelewa mwenyewe vizuri. Kazungumza hivi, yeye amewapa pale pesa ili washinde. Na kama itashindikana kipengele hiko cha kutolewa, yeye atafanya milioni 50 50 kuzipa kila klabu, atashindwa kwa sisi tushinde. Umesikia mwenyewe hapo? Yaani sio kusema anashinda kwa mpira. Yaani maana yake kimevunjwa kipengele Wewe mbona umeongea?
Vuruge mada.
Wewe si umeongea? Wewe umeongea.
Si mnasema anatoa hela.
Je, akisema atoe milioni 50 50 hawezi tukamkashinda? Wewe vizuri na kwenda ulivyosema wewe. Kwa maana yake moja kwa moja anaiweka wazi kuzungumza hivi, wao kama ikitatolewa kipengele hiko, maana yake hata yeye anaweza kutoa milioni 50 50 kwa pamoja watashinda. Hebu tulia basi.
Si mnasema anadhamini timu nyingi zaidi ya moja.
No, bwana, mbona una moto?
Kama anadhamini timu nyingi, timu anazisaidia.
Mbona una moto?
Na moto kwa sababu unaongea uongo.
Yaani kumsaidia asaidie timu asisaidie mzee wake alonza.
Tukiongea sisi. Kwa hata wewe mwenyewe nilikusikia.
Nimeuliza hivi, kusaidia asaidie timu asisaidie mzee wake alonza. Wewe ulisikia wapi?
Wewe unajuaje kama msaidii mzee wake?
Amesaidia wapi?
Hizo hizo tuziache.
Wewe unakaa naye?
Wewe unakaa naye unasema hivi.
Hebu subiri kidogo mwandishi. Huyu sasa hivi hana mpango, hana la kuongea. Naomba nisikize vizuri. Hawa sasa hivi hawana nyendo za kwenda kokote. Hawa sasa hivi wameshakwisha mali zao. Umeona vizuri?
Umemaliza.
Wamekwisha na tumeshamaliza. Kwa sababu hao akili yao walikuwa wale sisi tumeamka zamani. Unaona bwana? Hawa walikuwa wanapongeza Nungula hata zile goli 5. Sio za kusema zile goli 5 za Inonga.
Ala.
Anajigusa kwa anajipinga. Ya ni tani nimeshaumia. Umeguswa na nani? Umeumia umeguswa na nani? Unaona bwana? Hata tumeona Inonga mechi na Prison. Yule Mbangula. Mtu anajiangusha mwenyewe chini, anajipiga mtama, anaanguka Mbangula na kufunga goli ili sisi tukose pointi tusiwasogelee Yanga. Hiyo yote tunatoa maduka alikufanya ya maduka yaondoke. Yameshaondoka maduka sasa hivi kazi kazi. Unaona bwana?
Mlimuita na Kapombe, Kapombe mlimuita duka.
Kazi kazi. Unaelewa vizuri?
Zimbe mlimuita duka. Mbona mmoja watoto?
Zimbo unamuita wewe duka, mimi sijamuita duka.
Mlisema duka amezeeka.
Maduka yote yameondolewa. Umeelewa vizuri? Maduka yameondolewa. Umeelewa vizuri? Zimbo wewe unajua wewe kama duka unajua wewe. Maduka tu ndio sisi yameshakwenda kwa wazee wao. Sasa hivi ndio maana pale amekuja watu wenye roho mbaya. Kwa mfano, amekuja kipa. Yule kipa Nuksi.
Kamara.
Diarra mwenyewe anaomba hata kesho anavyorudi iamke ndege afe Kamara. Diarra.
Yule
Kwa sababu anajua sema yeye ufalme wake Diarra ndio umekwenda kwisha.
golikipa mmempiga saba msajili.
Kipa sio yule. Wewe unafanisha Kamara.
Mmempiga goli saba ndo
Kamara yule mpige saba mimi nitakunya. Umeona hiyo ni biashara nyingine. Yaani kipa anodaka hadi upepo. Kipa anakamata hadi moto. Yaani yule kipa rusha moto, ukuni wa moto, anadaka fa anacheka. Huu moto au mwingine. Ana hatari yule kipa. Ana hatari. Unasema wewe yule kipa ana hatari. Kipa anakamata moto, anaka
Timu ngapi msema? Timu sita. Hivi GSM
Kwa hiyo 6 mara 3 ni 36.
sawa.
36 ni raundi ya kwanza anakusanya.
Sawa.
Wakikutana tena nyingine 36, GSM anakusanya pointi 72.
Ndio. Kwa kila kawaida anaongea huu ni uongo. Yaani ukiweka kwa kila kawaida ujue kama ni uongo ni kwamba GSM vile vilabu wanapigwa milioni 100. Vilabu vitano. Maana ukipiga hesabu ni milioni 100 hizi.
500.
Anashinda GSM kwa mechi hizi. Away na nyumbani. Anaweza kaamua GSM akasema sasa mimi Hizi hela sifadhili, natoa milioni 50 kwa mechi moja, milioni 50 kwa mechi, anashindwa. Yeye anavisaidia vilabu tu, angeweza kaficha hela yake mfukoni, anakupa milioni 50 wewe Yanga isikufunge. Watakataa milioni 50 wale.
Sasa kwenye hizo issues unajua kwenye mpira zihusiki.
Sasa kama zihusiki wao wanatakiwa sasa wapeleke TFF kanuni. Kwa nini mtu anafadhili timu moja, anadhamini timu moja, timu sita mtu mmoja? Itengenezwe kanuni.
Lakini si mfanya biashara wewe.
Yule mfanyabiashara anatafuta maslahi. Hata wao kama tajiri wao wanaweza, adhamini.
Aje hata Yanga pale.
Aje hata Yanga adhamini kama anaweza.
Bwana Mo anaweza kufanya kitu kama hicho? Mo anaweza kufanya kitu kama hicho?
Uzuri bwana mwandishi umemwelewa mwenyewe vizuri. Kazungumza hivi, yeye amewapa pale pesa ili washinde. Na kama itashindikana kipengele hiko cha kutolewa, yeye atafanya milioni 50 50 kuzipa kila klabu, atashindwa kwa sisi tushinde. Umesikia mwenyewe hapo? Yaani sio kusema anashinda kwa mpira. Yaani maana yake kimevungwa kipengele Wewe mbona umeongea?
Vuruge mada.
Wewe si umeongea. Wewe umeongea.
Si mnasema anatoa hela.
Je, akisema atoe milioni 50 50 hawezi tukamkashinda? Wewe vizuri kwa nini ulivyosema wewe. Kwa maana yake moja kwa moja anaiweka wazi kuzungumza hivi, wao kama ikitatolewa kipengele hiko, maana yake hata yeye anaweza kutoa milioni 50 50 kwa pamoja watashinda. Hebu tulia basi.
Si mlisema anadhamini timu nyingi zaidi ya moja.
No, bwana mbona una moto?
Kama anadhamini timu nyingi, timu anazisaidia.
Mbona una moto?
Na moto kwa sababu unaongea
Yaani kumsaidia asaidie timu asimsaidie mzee wake.
ukiongea sisi.
Alonza.
Kwa hata wewe mwenyewe nilikuwa.
Nimuuliza hivi, kusaidia asaidie timu asimsaidie mzee wake alonza. Wewe ulisikia wapi?
Wewe unajuaje kama msaidii mzee wake?
Amesaidia wapi?
Hizo hizo tuziache.
Wewe unakaa naye?
Wewe unakaa naye unasema hivyo.
Hebu subiri kidogo mwandishi. Huyu sasa hivi hana mpango, hana la kuongea. Naomba nisikize vizuri. Hawa sasa hivi hawana nyendo za kwenda kokote. Hawa sasa hivi wameshakwisha mali zao. Umeona vizuri?
Umemaliza.
Wamekwisha na tumeshamaliza. Kwa sababu hao akili yao walikuwa wale sisi tumeamka zamani. Unaona bwana, hawa walikuwa wanapongeza Mnungula hata zile goli 5. Sio za kusema zile goli 5 za Inonga.
Ala.
Anajigusa kwa anajipinga. Ya ni tani nimeshaumia. Umeguswa na nani? Umeumia umeguswa na nani? Unaona bwana? Hata tumeona Inonga mechi na Prison. Yule Mbangula. Mtu anajiangusha mwenyewe chini, anajipiga mtama, anaanguka Mbangula na kufunga goli ili sisi tukose pointi tusiwasogelee Yanga. Hiyo yote tunatoa maduka alikufanyaje? Ya maduka yaondoke. Yameshaondoka maduka sasa hivi kazi kazi. Unaona kazi kazi.
Mlimuita na Kapombe, Kapombe mlimuita duka.
Unaelewa vizuri?
Zimbe mlimuita duka. Mbona mmoja watoto?
Zimbo unamuita wewe duka, mimi sijamuita duka.
Mlisema duka amezoeka.
Maduka yote yameondolewa. Umeelewa vizuri? Maduka yameondolewa. Umeelewa vizuri? Zimbo unajua wewe kama duka unajua wewe. Maduka tu ndio sisi yameshakwenda kwa wazee wao. Sasa hivi ndio maana pale amekuja watu wenye roho mbaya. Kwa mfano, amekuja kipa. Yule kipa Luxi.
Kamara.
Diarra mwenyewe anaomba hata kesho anavyorudi iamke ndege afe Kamara. Diarra.
Yule
Kwa sababu anajua sema yeye ufalme wake Diarra ndio umekwenda kwisha.
golikipa mmempiga saba msajili.
Kipa sio yule. Wewe unafanisha Kamara.
Mmempiga goli saba ndo
Kamara yule mpige saba mimi nitakunya. Umeona hiyo ni biashara nyingine. Yaani kipa anodaka hadi upepo. Kipa anakamata hadi moto. Yaani yule kipa rusha moto, ukuni wa moto, anadaka fa anacheka. Huu moto au mwingine. Ana hatari yule kipa. Ana hatari. Unasema wewe, yule kipa ana hatari. Kipa anakamata moto, anakamata hata maji yamejaa anakamata maji. Wewe kipa gani utamwona kama huyu? Sisi pia tumeamba dume. Tumeamba dume kwenye kipa, tumeamba dume katikati, tumeamba dume kila idara. Huyo mtaja ni bora Mavambo. Yule mtu ni hatari, ndio mpira ule wa mechi ya kirafiki na wale nani? Hawa APR. Alipiga mashine moja kupunguza uongo. Hiyo inaweza kuchukua kama kilomita 400 kwa saa. Kwa sababu ilipigwa mashine, kipa aliuona ule mpira. Kipa anauliza vipi, asema nimeuona. Angeidaka ule kipa, basi mwili wote ungefanywa operation. Angekufa hapo hapo. Angefunikwa sanda. Shughuli yake imeisha.